Umekuwa ni mtu ambaye umetokea sana kwenye matukio mwaka huu, hasa kwenye uzinduzi wa album EP za wasanii mbalimbali. Umekuwa ni mmoja kati ya mashabiki bora kwa wasanii.
I know kwa sababu kazi yangu ya service ina yani everything, yani inategemea na mtu gani, ataweza kaa karibu na wewe. Kwa wasanii asilimia nyingi nawatengenezea magari. Kwa kiwa jambo lao lolote lazima wanipigie simu. Kwa hiyo ni washikaji zangu, tofauti na kazi yangu pia ni watu ambao nakaa nao sana karibu. Yeah.
Uchebe, kwa mwaka huu kumetoka album nyingi, EP nyingi. Hizo EP na album zote ulizozisikiliza kwa mpaka hivi sasa, ipi ni EP bora ama album bora?
Siwezi kusema bora hivi kwa sababu vyote ni vitu vizuri. Ya Marioo nzuri, ya Jux nzuri, ya Mbosso nzuri.
Ipi ni kali zaidi?
Kwa hiyo ni sikio lako tu kitu gani ambacho kinakupendeza katika hivyo vitu. Yeah.
Hivi sasa umekuwa upo sana karibu kwenye upande wa nini, upo karibu sana na WCB. Hiyo issue imekuwa inazua sana maswali mengi sana. Wanakunotice kama kuna baadhi wanakuchukua kama ni chawa wa WCB. Hii issue unaizungumzia vipi? Unaiweka vipi?
Labda watu niweke wazi leo, mimi WCB nilipewa mkataba wa mwaka mmoja na nusu wa kutengeneza magari pale. Mkataba wangu umeisha na bado naendelea kufanya kazi.
Kwa hiyo watu wanakuchukulia kama chawa hawapo sahihi, kwamba una mkataba WCB kama fundi.
Yeah. I don't care for me. Yani mimi sijali.
Kwa hiyo ni official fundi wa WCB wa magari yote.
Yeah. Yeah.
Uchebe, umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao una roll sana na pisi kali nyingi sana zilivyo upande wako.
I'm a gentleman.
Kwa hiyo
Au unasema I'm a gentleman. Gentleman lazima watu wakutolee macho. Huwezi kuwa gentleman afu akutolee macho. Utakuwa vipi ujiangalie mdogo wangu una mapungufu gani? Si unajua? Yeah.
ni kwamba sisi uachane na alikuwa mpenzi wako ndio kitu ambacho kinapelekea hivi sasa wewe kuamua kuwakusanya tu.
Uchebe, siku hizi watu wanasema kwamba wasanii wengi wa Tanzania mnadate na wazungu. Hebu tuanze kwanza kwenye hilo kwanza. Tumeona Lavalava, Young Killer, PDQ na kwa upande wako wewe. Tuanze kwenye hili hapo. Wazungu kwani wana tofauti gani na dada zetu hapa Tanzania?
Ikawa Watanzania waongo. Unajua mwanamke wa Kitanzania kukusanyisha yeye na wanaume watatu wanne sio shida zake. Ila mzungu akikupenda akakupenda. Ndio maana kwa tofauti kidogo. Yaani kama collab za Diamond Marekani Zanzibar.
Kuna watu ambao wanasema kwamba mnapata pesa kulelewa na vitu vingine kama hivyo.
Basi.
Hebu clear swali kae sawa.
I know, unajua kwenye maisha kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo mi choice yangu naamua kudate na mzungu au na Mpemba. Kwa hiyo sasa huwezi kuforce ama mtu anichague nikae na nani mimi. Kwa hiyo wanaosema mtu atafuta hela kwa sababu Rayvanny ana hela, naamini Lavalava ana pesa. Hata mimi na riski yangu inatosha na maisha yangu. Kwa hiyo sidhani kama mzungu yeye mwenyewe yupo katika nchi yangu inambidi alipie kodi na anavyoishi anytime. Kwa sidhani kama atafocus na maisha yangu. Yeah.
Hivi shemeji yetu kweli yeye ni mtu wa wapi kweli?
Yupi?
Shemeji yetu mzungu.
Yule ni mtu wa Uingereza.
Uingereza eh?
Yeah.
Okay, sawa. Sio kwa ubaya lakini nataka tupate maoni yako. Leo aliyekuwa mpenzi wako ama mke wako wa zamani Shilole alikuwa amegombea huko Dodoma mambo ya uenezi na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Kwa upande wako ulivyoona vile kujiingia katika siasa na matokeo ambayo ametoka leo, alikushirikisha kwa namna moja ama nyingine?
Yeah. Nilitegemea sio nilitegemea nitamsupport kwa sababu nishazungumza naye swala la kugombea huu ujumbe long time before hata hajaolewa. Kwa hiyo mimi vitu vya umuhimu vya shule kama vile na support kwa sababu ni vitu vya kijamii. Kwa hiyo unajua maisha sometimes is yes, sometimes is good. Kwa hiyo muda mwingine usiangalie tu makosa ambayo mitandaoni. Mimi ni Muislamu, naishi na kila mtu vizuri. Kwa hiyo sina sababu ya kumchukia yule mwanamke, hajanifanyia chochote. Kwa kama nifanyia mabaya mimi as I don't care, mimi sijali. Naangalia maisha yangu yanaenda hivi. Kwa I'm happy I see you shishi baby I got you.